Wanawake wamehimizwa kujishughulisha na kilimo cha mazao ya ziada. Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imewahimiza vijana na wanawake kuchukua mikopo kwa ajili ya kujishughulisha na kilimo cha mazao ya ziada. Kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa TADB Francis Assenga amesema benki hiyo imetoa kipaumbele kutoa mikopo kwa vijana na wanawake kwa kuwa wana uwezo mkubwa wa kuwekeza kwenye kilimo. Assenga amesema katika kipindi cha miezi 8 TADB imetoa mikopo ya shilingi bilioni 6 kwa wakulima zaidi ya 2000 katika mikoa mbalimbali nchini.
Tulipokuja mwezi wa 5 tulikuwa na vikundi 8 vyenye jumla ya wakulima 870, 857 tulivyokuja hapa mwezi wa 5. Lakini leo hii tunazungumzia vikundi 19 na miradi mikubwa mmoja, kwa maana ya sasa vikundi, kwa maana ya vile vikundi 20, kwa sababu sisi tunakopesha kupitia vikundi kwa sasa hivi na wakulima wakati na wadogo ambao amini wakubwa ambao wanasaidia wakulima wadogo. Kwa hiyo unakuta sasa tuna makundi kama 20 yenye wakulima kama 2575.
Taasisi isiyo